Haya mambo matano sio maajabu mwanamke anayetumia uchi wake kujipatia kipato kutoka kwa wanaume kukumbana nayo. Ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba mwanamke yeyote anayetumia uchi wake kujipatia fedha kutoka kwa wanaume hukumbana na haya mambo matano ambayo sio maajabu kukumbana nayo, kwa sababu ni 90% ya wanawake wanaojiuza wamewahi kukumbana nayo. Kwa hiyo sio maajabu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba ikiwa umechagua haya maisha, fahamu kwamba ni rahisi kukumbana na haya mambo, kwa sababu sio maajabu kutokana na jinsi ambavyo wewe mwanamke umeamua kuchagua maisha ya kuweza kujipatia kipato kutumia uchi wako. Jambo la kwanza ambalo unaweza kukumbana nalo ni jambo la kulazimishwa kutatuliwa marinda. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo sio la maajabu ikiwa mwanamke amechagua kutumia uchi wake kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato kutoka kwa wanaume. Na pia jambo la pili, kulazimishwa kufanya mapenzi ya jinsia moja akiwa anafanya mapenzi na mwanaume. Yaani unakuta mwanamke analazimishwa kufanya mapenzi na mwanamke mwingine, wakati huo huo mwanaume anamuingilia katika mambo ya mapenzi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo sio la maajabu kwa mwanamke anayetumia uchi wake kuweza kukumbana nalo. Na pia jambo lingine, mwanamke kulazimishwa kufanya mapenzi na mnyama wa aina yoyote ile. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo mwanamke hukumbana nalo. Na pia jambo lingine ambalo sio la maajabu kwa mwanamke ambaye amechagua hayo maisha ni mwanamke kulazimishwa kuingiziwa muogo katika jicho kwa wakati huo huo mmoja au katika kitumbua kwa wakati huo huo mmoja, aidha wawili au watatu. Yaani wanaume watatu wanaingiza muogo katika kitumbua cha mwanamke kwa wakati huo huo. Hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni la kawaida ambalo sio la maajabu sana kumtokea mwanamke ambaye amechagua hayo maisha ya kufanya mapenzi kwa ajili ya kuweza kujipatia fedha kwa wanaume. Na pia jambo lingine la mwisho ambalo kwa kawaida huwa linatokea ni jambo la mwanamke kulazimishwa kumnyonya mwanaume katika sehemu ya haja kubwa. Hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo sio jambo la maajabu, kwa sababu ni jambo ambalo linatokea kwa wanawake ambao wamechagua hayo maisha ya kutumia uchi wao kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo 90% ya wanawake ambao wamechagua ya maisha hukumbana nayo, ijapokuwa hawezi kuyazungumza, lakini ni mambo ambayo huwakumba wanapokuwa katika faragha na hao wanaume. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatia kinyaa, lakini huo ndio ukweli ambao upo halisi, kwa sababu ni ukweli ambao haufichiki, ijapokuwa umejificha katika swala unapokuwa unalifanya. Lakini ni vema zaidi kuweza kujua kwamba haya mambo ndio matano ambayo sio maajabu kwa mwanamke ambaye amechagua kuweza kujipatia kipato kutoka kwa wanaume. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kumbuka pia kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa.